Gavana wa Bomet Isack Rutto amemrushia cheche kali za maneno naibu wa rais William Ruto ambazo huenda zikaibua hisia za kisiasa katika chama cha URP na vilevile katika eneo la Rift Valley, tetesi zake zikiwa ni madai kuwa naibu wa rais anaingilia shughuli za serikali za kaunti.
I want to make it very clear that we are taking this matter straight to the door of the Deputy President and ask him to consult leaders and stop making condescending statements. He's not above everybody else. He's just one of the leaders in this republic, but he's not above all of us.
Ni madai ambayo yameonekana kuwaghadhabisha wabunge na maseneta wa Jubilee ambao sasa wanadai kinara huyo wa magavana anajaribu kuzua mtafaruku kati ya serikali ya kitaifa na serikali za kaunti.
Nataka nimwambie gavana wa Bomet, usijiweke katika vita na deputy president, kwa sababu nimeona haja yake imekuwa ni kwamba deputy president ni mbaya, rais ni mzuri. Anajaribu kutenganisha hao wawili ili kesho basi ikibaki rais mwenyewe anasimama peke yake aseme rais ni mbaya, ndio amsaidie yule mtu yake wa siasa mwenye anataka kuungana na yeye 2017 wapate nafasi ya kupita katikati.
Kiini haswa cha matamshi ya Gavana Ruto ni msimamo wa naibu wa rais alipohojiwa siku ya Jumatano wiki jana kuhusu ghasia zilizoikumba kaunti ya Marsabit.
We have engaged the governor of Moyale, and we have clearly told him what he must do, because in the event that he completely fails to make sure that he brings especially the political issues together, the constitution is very clear, and we will take steps as a national government to make sure that they do it.
And these threats against the county governments will not be taken lightly, because they are a threat to all the counties in this republic.
Deputy President hakusema kwamba tunataka kuvunjilia serikali ya Marsabit. Ilikuwa ni changamoto, si kwa Marsabit peke yake, hata kwa kaunti zingine, ya kwamba waelewe kwamba aibu kubwa kurudi nyuma kwa mambo ya kimaendeleo itatokezea katika kaunti zao iwapo wao wasipoketi pamoja na kusuluhisha mambo ya usalama. Hiyo ndio ilikuwa changamoto.
Na kulingana na Murkomen, mmoja wa wale ambao Gavana Ruto anadai wanatumiwa kama vibaraka na naibu wa rais kuhujumu ugatuzi, tatizo lake kuu ni kuwa rais na naibu wake walimteua Dr. Julius Kones kama mwenyekiti wa halmashauri ya maji na unyunyiziaji maji mashamba. Dr. Kones alikabiliana vikali na Ruto katika kinyang'anyiro cha ugavana wa Bomet katika uchaguzi mkuu uliopita.
Sisi tukamwambia kwamba wewe, wananchi wamekupatia kazi kubwa. Huyu mwenye anapewa chairmanship wacha apewe, kwa sababu yeye ana qualify na afanye kazi, kwa sababu yeye alitaka mtu mwingine appointiwe mwenye hatoshani na kazi yenye inafanyiwa, na pia kwamba alikuwa anaogopa kwamba huyu akipewa kazi eti kwamba atafanana na yeye katika ukubwa.
Ni mihemko na cheche kali za maneno ambazo zinatarajiwa kuchacha katika siku kadhaa zijazo. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.